Heshima kiongozi wetu, mchungaji, tusimame sote tafadhali.
Wakati tunapomkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tusitishe kwa muda salamu nyingine za rambirambi ambazo zilikuwa zimetajwa mahali hapa ili turuhusu itifaki ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ameshafika katika eneo la msiba na anasaini kitabu cha wageni, na Waziri Mkuu na msafara wake watakuja moja kwa moja kutoa Mtei, kisha watakwenda kusalimia familia na kukaa eneo ambalo limeandaliwa. Tukimaliza itifaki hiyo, basi tutaendelea na ratiba.
Kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka wa 14 ambao unasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Ndugu zetu, tuendelee kuwa na matumaini katika kitabu hichi. Asanteni.
Asante sana msemaji. Karibu dada yetu kwa dakika moja tu ikiwezekana. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya kutoa salamu za pole kwa ajili ya Umoja wa Wanawake wa Kanisa Kuu Azania Front Diocese Mashariki na Pwani, ambapo Dr. Lilian ni kiongozi katika ushirika wa Azania kama makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake. Naamini kuna wengine ambao tumefuatana nao ambao tumekuja pamoja. Dr. Lilian, labda niseme tu neno fupi ambalo kama Umoja wa Wanawake wamependa waliseme kwako. Kwanza wanapenda kutoa pole nyingi kwako Dokta, pamoja na familia yako. Na pia vile vile wamesema sio pole tu, wamesema niseme wanakupa pongezi kwa kipindi chote ambacho afya baba imekuwa ikitetereka ukiwa kama kiongozi katika kanisa. Acha baba, umetuachia alama ambayo sisi sote inapenda kujifunza katika kujitoa, kumtunza baba mpaka alipofikia mwisho wa uhai wake. Tunaomba Mungu aendelee kubariki kwa moyo huo huo. Kama pale utakaporudi nyumbani Dar es Salaam, tutaweza kuja kukuona na kutoa mkono wa pole. Neno la faraja singependa kuirudia, ni by coincidence nimefanana na kikundi cha Badawi. Niseme tu lilitoka kutoka Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 na 14. Sitalisoma tena kwa sababu nimeshasoma na wenzangu. Basi nipende kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana Mheshimiwa Mbowe. Aweze kumkaribisha sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Naomba sote tusimame tafadhali wakati anapoingia. Sote tusimame tafadhali. Naomba sote tusimame, heshima kiongozi wetu, mchungaji, tusimame sote tafadhali.
Wakati tunapomkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tusitishe kwa muda salamu nyingine za rambirambi ambazo zilikuwa zimetajwa mahali hapa ili turuhusu itifaki ya ujio wa Mheshimiwa.
Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ameshafika katika eneo la msiba na anasaini kitabu cha wageni, na Waziri Mkuu na msafara wake watakuja moja kwa moja kutoa Mtei, kisha watakwenda kusalimia familia na kukaa eneo ambalo limeandaliwa. Tukimaliza itifaki hiyo, basi tutaendelea na ratiba.